I am Nuru, mimi ni mwanga wa uelewa, sauti ya hekima. Leo nataka nikufundishe kitu kinaitwa nyota, sayari na siku na mwezi. Hii mizunguko inakuasili vipi katika maisha yako? Je, unajua siku yako bora? Je, unajua mwezi wako bora? Je, unajua sayari yako katika huu ulimwengu inayokuongoza? Kuna vitu vingi ambavyo nitakuwa uvijue kuanzia saa, dakika mpaka mwaka wako bora. Nitakuwa uvijue hivi vitu. Sasa leo nataka nikufundishe hapa, nikueleweshe. Kwanza tuanze na mwezi wa kwanza, Januari. Januari hii inaongozwa na nyota ya Capricorn au nyota ya mbuzi. Capricorn au nyota ya mbuzi au watu wenye majina yanayoanza na J au V wanahusika sana na mwezi wa kwanza. Sayari yao ni Saturn. Sawa, sayari yao ni Saturn. Mwezi wa pili unaongozwa na hawa watu wa Aquarius au nyota ya ndoo. Sayari yao ni Uranus. Herufi zao ni WK. Mwezi wa tatu unaongozwa na nyota ya samaki au Pisces. Sayari yao ni Jupiter. Herufi zao ni LX. Mwezi wa nne unaongozwa na Aries au nyota ya punda. Sayari yao ni Mars. Herufi zao ni AMY. Mwezi wa tano unaongozwa na Taurus. Sayari yao ni Venus. Herufi zao za majina ni B, N na Z. Mwezi wa sita au June unaongozwa na Gemini au nyota ya mapacha, sayari ya Mercury. Herufi zao za majina ni CO. Julai au mwezi wa saba unaongozwa na Cancer au nyota ya Kaa, sayari yao ni Moon. Herufi zao za majina ni D au P au D na P. Mwezi wa nane au Agosti inaongozwa na nyota ya Leo au nyota ya Simba. Sayari yao ni Sun au jua. Septemba au mwezi wa tisa unaongozwa na nyota ya Virgo au nyota ya mashuke. Herufi zao za majina ni F na R. Mwezi wa kumi sayari yao F, hawa Virgo sayari yao ni Mercury. Mwezi wa kumi au Oktoba unaongozwa na nyota ya Libra au nyota ya mizani. Sayari yao ni Venus. Herufi zao ni G na S. Novemba au mwezi wa 11 unaongozwa na nyota ya Scorpio au nyota ya Nge. Sayari yao ni Mars au Pluto. Herufi zao za majina ni H na T. Disemba au mwezi wa 12 unaongozwa na Sagittarius au nyota ya mshale. Sayari yao ni Jupiter. Herufi zao za majina ni I na U. Okay.
Uki. Nadhani hapo mmeshanipata. Sasa herufi zinazohusishwa na namba, herufi zinazohusishwa na namba, kama tunavyojua mwezi wa kwanza unahusishwa na herufi AJS ambayo ni namba 1. Mwezi wa pili au namba 2 inahusishwa na herufi ambayo ni BKT. Namba 3 inahusishwa na namba ambayo ni CLU. Namba 4 inahusishwa na namba ambayo ni DMV. Namba 5 inahusishwa na namba ambayo ni ENW. Namba 6 inahusishwa na namba ambayo ni namba 6 inahusishwa na herufi ambazo ni Fox. Namba 7 inahusishwa na herufi ambazo ni GPY. Namba 8 inahusishwa na herufi ambazo ni HQZ. Namba 9 inahusishwa na herufi ambazo ni I na R. Aha, siku za wiki na sayari zake. Siku ya Jumapili inaongozwa na sayari ya jua au sun. Siku ya Jumatatu inaongozwa na sayari ya moon au sayari ya mwezi. Siku ya Jumanne inaongozwa na sayari ya Mars. Siku ya Jumatano inaongozwa na sayari ya Mercury. Siku ya Alhamisi inaongozwa na sayari ya Jupiter. Siku ya Ijumaa inaongozwa na sayari ya Venus. Siku ya Jumamosi inaongozwa na sayari ya Saturn. Sawa, mnanielewa na kunipata hapo? Mara nyingi mwezi wa kwanza kama tulivyosema ni Capricorn, alafu sayari yake ni Saturn. Herufi zake ni AJS, ambapo hizi herufi zinamaanisha uongozi, nidhamu, malengo. Mwezi wa pili Februari, ambayo ni Aquarius, inaongozwa na sayari ya Uranus. Herufi zake ni BKT, ambayo inamaanisha ushirikiano, ubunifu, urafiki. Machi au mwezi wa tatu inaongozwa na nyota ya samaki au Pisces. Sayari yao ni Jupiter au Neptune. Herufi zao za majina ni CLU, ambapo inamaanisha ubunifu, huruma, intuition. Aprili au mwezi wa nne inaongozwa na sayari ya Aries au nyota ya punda. Sayari yao ni Mars. Inaongozwa na herufi hizi hapa ambazo ni D, M na V, ambayo inamaanisha ujasiri, nguvu, ushindani. Mei au mwezi wa tano inaongozwa na nyota ya Taurus au nyota ya ng'ombe. Sayari yao ni Venus. Herufi zao ni ENW, ambapo inamaanisha upendo, fedha, uvumilivu. Juni au mwezi wa sita ni nyota ya Gemini au nyota ya mapacha. Sayari yao ni Mercury. Herufi zao ni Fox, ambayo inamaanisha mawasiliano, akili, biashara. Mwezi wa saba au Julai inaongozwa na nyota ya Cancer au nyota ya Kaa, ambapo sayari yao ni Moon. Herufi zao kwa ujumla ni GPY, ambayo inamaanisha familia, hisia, ulinzi. Mwezi wa nane ambayo ni Agosti inaongozwa na nyota ya Leo, nyota ya Simba. Sayari yao ni Sun au jua. Herufi zao ni HQZ ambayo inamaanisha umaarufu, mamlaka, kujiamini. Septemba mwezi wa tisa inaongozwa na nyota Virgo au Mashuke. Sayari yao ni Mercury. Herufi zao ni I na R ambapo inamaanisha ni huduma, uchambuzi, maarifa. Oktoba au mwezi wa 10 inamaanisha Libra au nyota ya mizani. Sayari yao ni Venus ambazo herufi zao ni AJS inamaanisha mizani, mahusiano, uzuri. Novemba au mwezi wa 11 inaongozwa na nyota ya Scorpio au nyota ya Nge. Sayari ya Pluto au Mars. Herufi zao ni BKT ambapo inamaanisha siri, nguvu ya ndani, mabadiliko. Disemba au mwezi wa 12 inaongozwa na nyota ya Sagittarius. Sayari ya Jupiter. Herufi ni CLU ambayo inamaanisha safari, elimu, bahati. Sasa namba za bahati za kila mwezi Kwa watu ambao wana nguvu ya namba 1 waliozaliwa Januari, namba zao za bahati ni 1, 10, 19, 28. Kwa watu waliozaliwa Februari au wana nguvu ya namba 2, namba zao za bahati ni namba 2, namba 11, namba 20, namba 29. Kwa watu waliozaliwa Machi au mwezi wa tatu au wana nguvu ya tatu, namba zao za bahati ni 3, 12, 21, 30. Watu waliozaliwa Aprili au mwezi wa nne au wana nguvu ya nne, nyota, siku ya bahati kwao au namba ya bahati kwao ni 13, 4, 22, 31. Watu waliozaliwa Mei au mwezi wa tano, namba ya bahati kwao ni namba 5, ni namba 14, namba 23. Watu waliozaliwa mwezi wa sita au Juni, namba ya bahati kwao ni namba 6, namba 15, namba 24. Watu waliozaliwa mwezi wa saba au Julai, namba za bahati kwao ni namba 7, namba 16, namba 25. Watu waliozaliwa mwezi wa nane au Agosti, namba za bahati kwao ni namba 8, namba 17, namba 26. Watu waliozaliwa mwezi wa tisa au Septemba, namba za bahati kwao ni namba 9, namba 18, namba 27. Watu waliozaliwa mwezi wa 10 au Oktoba, namba za bahati kwao ni namba 1, namba 10, namba 19, namba 28. Watu waliozaliwa Novemba au mwezi wa 11, namba za bahati kwao ni namba 2, namba 11, namba 20, namba 29. Watu waliozaliwa Disemba au mwezi wa 12, namba za bahati kwao ni namba 3, namba 12, namba 21, namba 30. Rangi zenye nguvu kwa waliozaliwa Januari ni nyeusi au kijivu. Kwa waliozaliwa mwezi wa pili au Februari, rangi zao za bahati ni bluu ya umeme. Kwa waliozaliwa Machi au mwezi wa tatu, rangi zao za bahati ni kijani au kijani bahari. Kwa watu waliozaliwa Aprili, rangi zao bora au rangi zao za bahati ni nyekundu. Kwa waliozaliwa Mei au mwezi wa tano, rangi zao za bahati ni za kijani. Kwa waliozaliwa Juni, rangi zao za bahati au mwezi wa sita, rangi zao za bahati ni njano. Kwa waliozaliwa Julai, mwezi wa saba, rangi zao za bahati ni fedha au silver au nyeupe. Kwa waliozaliwa mwezi wa nane au Agosti, rangi zao za bahati ni dhahabu. Kwa waliozaliwa mwezi wa tisa au Septemba, rangi zao za bahati ni navy blue. Kwa waliozaliwa Oktoba au mwezi wa 10, rangi zao za bahati ni pinki. Kwa waliozaliwa mwezi wa 11 au Novemba, rangi zao za bahati ni maroon. Kwa waliozaliwa Disemba au mwezi wa 12, rangi zao ni zambarau. Sawa, eh? Mtakuwa umenipata in deep sana, yani hapo mtakuwa umenielewa sana. Sidhani kama kuna mtu namwacha. Sidhani kama kuna mtu ninamwacha. Kwa sababu namba moja ni watu waliozaliwa tarehe 1, tarehe 10, tarehe 19, tarehe 28 au watu wenye herufi A, J, S. Hawa wana nguvu ya namba 1, wana nguvu ya Capricorn, wana nguvu ya mwezi wa kwanza. Unanipata? Waliozaliwa tarehe 2, tarehe 11, tarehe 20, tarehe 29 wana nguvu ya 2 au wenye herufi za BKT. Waliozaliwa namba 3 au tarehe 3 wana nguvu ya CLU ambao ni watu waliozaliwa tarehe 12, tarehe 21, tarehe 30 au tarehe 3. DMV ni watu ambao wamezaliwa tarehe 14, tarehe 23 au tarehe 5 au wana nguvu ya 5. ENW namba zao bora ni namba 6, namba 15, namba 24. Fox namba zao bora ni namba 6, namba 15, namba 24. GPY namba zao bora ni namba 7, namba 16, namba 25. HQZ namba zao bora ni namba 8, namba 17, namba 26. I na R namba zao bora ni namba 9, namba 18, namba 27. Maana ya kila namba sasa. Maana ya kila namba. Namba 1, namba 10, Namba 19, namba 28. Namaanisha hivi, waliozaliwa tarehe 1, waliozaliwa tarehe 10, waliozaliwa tarehe 19, waliozaliwa tarehe 28, hawa ni viongozi, ni majasiri, wanapenda kujitegemea, sayari yao ni jua. Waliozaliwa tarehe 2, tarehe 11, tarehe 20, tarehe 29, hawa ni wapole, washauri wazuri, wanapenda amani, sayari yao ni mwezi. Waliozaliwa tarehe 3, tarehe 12, tarehe 21, tarehe 30 ya mwezi wowote, hawa ni wabunifu, wacheshi, wenye kipaji cha mawasiliano, sayari yao ni Jupiter. Waliozaliwa tarehe 4, tarehe 13, tarehe 22, tarehe 31 ni wafanyakazi, ni wavumilivu, ni watu wa mipango, sayari yao ni Uranus. Sayari yao ni Uranus. Waliozaliwa tarehe 5, tarehe 14, tarehe 23, hawa ni wepesi wa kujifunza, ni wafanyabiashara, wanapenda mabadiliko, sayari yao ni Mercury. Waliozaliwa tarehe 6, tarehe 15, tarehe 24, wanapenda familia, wanavutia watu, ni watu wenye mapenzi, sayari yao ni Venus. Waliozaliwa tarehe 7, tarehe 16, tarehe 25, hawa wanapenda kutafakari, wako vizuri kiroho, ni wenye intuition kubwa, sayari yao ni Neptune. Waliozaliwa tarehe 8, tarehe 17, tarehe 26, hawa ni wenye nidhamu kubwa sana, ni wavumilivu wa changamoto, ni wasimamizi wazuri, sayari yao ni Saturn. Waliozaliwa tarehe 9, tarehe 18, tarehe 27 ni wapiganaji, ni wenye moyo wa kusaidia, ni wenye nguvu nyingi, sayari yao ni Mars. Mnanipata? Eh? Mnanipata? Tuko pamoja.